Tasawuf inazungumzia kupendana, tasawuf inazungumzia zuhudi, tasawuf inazungumzia kutawakal, tasawuf inazungumzia ikhlas, inazungumzia kusubiri. Raja vitu 21 Sheikh Singa anavijua huko, ndio tasawuf. Alafu kwamba haifai, ujue huyu ana Uyahudi kwa mbali, yeye mwenyewe hajijui.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Mzunguko wote wa tasawuf ni tabia. Utakayemuona amekuzidi katika tabia, ujue ndio amekuzidi kwenye tasawuf, na ukiona alokuzidi kwenye tasawuf ndio amekuzidi kwenye tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile anasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kwa hiyo dini hii ni tasawuf, makarimul akhlaq. Nimeletwa kukamilisha maadili, nimeletwa kukamilisha tabia njema tukufu tukufu. Kwa hiyo soma utakavyosoma, elewa utakavyoelewa, ukikosa tabia alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasema kwa kinywa kipana, wewe hujauelewa Uislamu. Idhan twendeni tukazisome tabia alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukishazijua vizuri, kilichobaki sasa sisi twende tukaishi na watu kwa tabia zetu. Mtihani uliokuwepo sasa, hatuzisomi tabia zetu kama alivyozileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hata tukizisoma tabia zetu bado kuna tabu ya kuishi na watu kwa tabia zao, badala ya sisi kuwaonyesha wao tabia zetu. Sijui nirudie hapa. Unaweza kuwa umesoma vizuri tasawuf, naijua na makamati zake zote, ima zile 3 au zile 7 au 14 au 21 kama wanavyosema katika vitabu vya tasawuf, makamu zile, lakini ikawa umeziacha katika vitabu na ukawa unachukuliwa na watu kwa tabia zao. Shekhe mzuri, lakini huna tabia za kitasawuf. Tunasema kwa kinywa kipana, bado Uislamu wako una matata. Kwa mfano katika makamu za tasawuf kuna ikhlas. Wengi tunafeli katika kuyafanya majambo yetu kwa kuchunga ikhlas. Tunafanya ima tuwaonyeshe watu uwezo wetu, au tunafanya watu waseme sisi tunajua. Tumefeli ikhlas. Katika tasawuf na makamu zake kuna mahaba, kupendana. Hatuna tabia hiyo, nachukiana sana, tunaishi kama alivyosema mmoja, lamma kana waddu nasi khibban jazaitu ala ibtisamin bibtisami. Kwa vile sasa maisha ya watu na mapenzi yao ni hadaa, basi anasema lakini chekea mtu na mimi namchekea. Kwa hiyo tunachekeana kichina china. Ah, sawale bwana. Uongo. Samani bwana. Tena tunatunzana. Allah, hakika una chochote unamsema uliomtunza. Tunasema kwa kinywa kipana bado. Katika tasawuf na makamu zake kutawakal Mungu. Wallahi tumefeli, hatumtegemei tena Mungu. Hivi kuna watu kimuka hapa wanakwenda Kisiju kwa babu, yani mipango yake yote Kisiju. Simuelewi mwenzangu, simuelewi akasemaje, na babu anakutengezea miundo mbinu, anakupiga. Tumsalie Mtume Muhammad. Katika tasawuf na makamu zake kuna makamu ya sabr, kusubiri.
Kwa maana zote kusubiri. Mabwana, sasa hivi hatuna subira kabisa. Hatuna subira kwa maana ya kuvumilia, na wala hatuna subira kwa maana ya kuogelea. Tumsalie Mtume Muhammad. Nirudie hapo. Hatuna subira kwa maana ya kuvumilia. Mtu ukimfinya kidogo tu utamwona kelele. Wengi hapa tuko madarueshi, hatuwezi tena kusomesha kwa sababu ya kutosubiri mishahara. Tingisheni vichwa kidogo. Mashehe wote, kila shehe unamuona mbio. Subira hakuna. Wazee wetu walisubiri sana. Tasawuf imewajaa, hakubabaika. Walifanya kazi mpaka leo za baki, lakini wanapata chochote maskini. Wao walikimtizama Allah subhanahu wa ta'ala katasawuf Mungu, na Mwenyezi Mungu aliwafuata pale pale. Niwaambie, ikiwa Mwenyezi Mungu anamfuata muuza mchicha akampa riziki yake, hawezi Mwenyezi Mungu akamwacha mwenye kudumu na Qur'ani yake akaifundisha na akampa riziki yake. Huyu atakuwa Mungu wa maboksi. Lakini Mungu Jalla Jalal, ukiishika Qur'ani yake ukashika mipango yake, anakuja hapo hapo. Tasawuf. Nimalize, twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu za kitasawuf, na wala tusikuishi nao kwa tabia hii. Iandike yote, unaweza kuacha, lakini hichi kichukue. Kwa mfano, mwisho sasa, wakati tuliokuwa nao huu, zinajitokeza tabia nyingi za ovyo ovyo, sizo alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sizo. Na baadhi yetu watu wanaishi na tabia hizo. Tunaishi kwa tabia tena kwa kuziona mitandaoni au kwa kuzisikia. Tukaishi na watu wa jamaa kwa tabia zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia hili, iyakum wal imma, cheni kuigaiga tabia za watu. Takuluna, mnasema in ahsana nasu ahsanna, wakifanya watu vyema na sisi tunafanya vyema. In dhalamu dhalamna, watukana na sisi tunatukana. Mtume sababu katika riwaya ala anfusikum au bal watinu anfusakum, jishikeni, ishini na watu kwa tabia zenu. In ahsana an-nasu an tuhsin ma'ahu, wafanya vyema nyinyi fanyeni vyema na wao, lakini wakiharibu nyinyi rudini katika wema wenu. Wakitukana nyinyi msiwatukane. La mwisho, aya, msitukane watu wanatukana. Bwana mmoja aloijua vizuri hadithi hii na mambo haya, labda leo ndio kitu kimoja. Kila ukimsikia mtu anapinga tasawuf, ujue ana uyahudi katika kichwa chake. Umemuingia. Anapinga tasawuf, hajaisoma na wallahi ana uyahudi katika ubongo wake kabisa. Kapenyezewa penyezewa, anajikuta msufi, msufi. Mimi nazungumza, asante. Oh, Sheikh Said, tasawuf inazungumzia kupendana, tasawuf inazungumzia zuhudi, tasawuf inazungumzia kutawakkal, tasawuf inazungumzia ikhlas, inazungumzia kusubiri. Raja, vitu 21 Sheikh Singa anavijua huko. Ndio tasawuf. Alafu kwamba haifai, ujue huyu ana uyahudi kwa mbali, yeye mwenyewe hajijui. Bwana mmoja apita pahala kwenye kijito hivi, akamwona nge. Nge ujanja wake nchi kavu, sio kama chura, hawezi kuogelea, ikawa anachukuliwa na maji. Ikamjia hadithi ya Mtume Muhammad, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, hurumieni walioko duniani na Mungu ndiye atawahurumia. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala al-umum, arrahimuna yarhamuhumur rahman. Ni hadithi za tasawuf hizi. Wenye huruma Mungu anawahurumia. Wenye tasawuf hadithi anatembea nayo wallahi. Ikashuka kama nge anachukuliwa na maji, akasema ningekuwa chura huyu ningemwacha, kwa sababu chura huyu ndo kazi yake kukaa. Akapeleka mkono amchukue nge, ajui Kawaida yake gonga, anataka kuokolewa, lakini hajui hiyo, akamdunga ndwa, akarudisha mkono. Mtu wa tasawufu anayo sura yake. Khudh min alqur'ani bima, chukua katika Qur'ani utakacho kutalo. Akasomea kile chake, akapoa, akampelekea tena kumuokoa, akampiga mara ya pili, akakisomea tena, akawa anapanga kumuokoa kwa mara tatu. Ukawa kuna kijana hana elimu za kitasawufu, akamwambia wewe mzee una akili? Mimi niko hapa nakuona wewe babu. Vipi? Hana heshima. Mara ya kwanza, mara ya pili, wewe bado tu naye. Akamtizama mzee, akitayarisha safari, akamkamata pap, akamrusha pembeni, akamuokoa. Akamwambia kugonga watu ni tabia, kuokoa vidudu mimi Muislamu ni tabia yangu. Sijui mmeelewa eh? Sigomba kwa sababu ile ndio mimi Mtume ananiambia niishi na watu kwa tabia zangu. Tabia yangu mimi irham man fi arrahimuna laisa minna man lam yarham wa yuwakkir. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.